Wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, hasa wanaosoma masomo ya bima.
Kubwa zaidi ambalo ninasisitiza ni kwamba kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakitokea kwenye jamii kwa mtu mmoja mmoja, lakini makundi ya wananchi. Tumeshuhudia kwenye wilaya yetu ya Ilala kuna masoko yaliungua, watu walipotelewa mali na mitaji. Wale ambao walikuwa na bima walikuwa wanakuja kwetu kupata usaidizi wa namna waweze kulipwa fedha ili waweze kuendelea na maisha kama kawaida. Lakini tulishuhudia baadhi ya wananchi ambao kwa kweli hawakuwa wamekata bima ya mali walizokuwa nazo, hasa wale wafanyabiashara. Wengi wao walisema kabisa kwamba hapa sasa nimepoteza mwelekeo, kwa sababu nakuta mtu alikuwa ameingiza mzigo labda usiku huo. Maana yake unajua masuala ya biashara ni kwamba mtu anaweza akawa kila ambacho ameuza chote anachukua anakiingiza ili aje apate faida zaidi na mzigo ambao upo mwingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba anakuwa future yake imepotea. Lakini kupitia elimu hii ambayo inatolewa na mamlaka yetu pamoja na wadau wote, naamini wananchi watapata elimu ya kutosha juu ya kukata bima. Na bima tunapoongelea sio bima tu, kwa sababu wananchi wamezoea kukata bima za magari, nazo pengine wapo ambao wanakata kwa sababu pengine asipokata atakutana na trafiki barabarani. Sasa tunataka wananchi wafanyabiashara, mama ntilie, lakini tunataka wenye majengo wawe na bima, kwa sababu majanga huwa hayapigi hodi.
Kwa jina naitwa Zawadi Damian Bwana, ninafanya kazi katika kampuni ya Milembe Insuarance. Milembe Insuarance ni kampuni kubwa sana hapa Tanzania. Tunatoa huduma za bima za aina mbalimbali kama vile bima za magari, bima za nyumba, dhamana na nyinginezo. Lakini hatutoi bima za afya, bima za maisha pamoja na bima za kilimo.
Na mnapatikana Dar es Salaam peke yake?
Hapana, kwa sababu nimeshasema ni kampuni kubwa Tanzania, maanake kwamba tuko sehemu mbalimbali kama vile mikoani kama Arusha, Morogoro, Mwanza, Mtwara na sehemu nyinginezo. Kwa kweli tumejitahidi, tuko sehemu nyingi sana. Karibuni kwa huduma bora kutoka Milembe Insurance.
Je, mnamsaidiaje mteja anapokuwa na madai?
Kwa majina naitwa Imakulata Chami, ni meneja masoko msaidizi katika kampuni ya bima ya Milembe Insurance. Kwa upande wa madai, mtu anapokuwa na madai yake, kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa katika kampuni ya bima. Hivyo kama kampuni ya bima itampatia fomu kwa ajili ya kujaza madai hayo. Baada ya hapo, kuna nyaraka ambazo atatakiwa kuziambatanisha ili kuthibitisha madai hayo. Hii ni pamoja na leseni ya udereva kwa upande wa madai ya magari, pamoja na ripoti kutoka polisi. Baada ya kukamilisha nyaraka hizo, kampuni ya bima itafanya uchunguzi stahiki na mwisho mteja atalipwa madai yake katika muda husika.
Tungependa kujua kwa upande wa huduma za Bima PAP, unaipataje na faida zake ni zipi?
Kwa majina naitwa Suzani Juma Mihambo, ni meneja huduma ya Bima PAP. Kwa kwanza, Bima PAP ni nini? Bima PAP ni huduma ya mteja popote anajihudumia alipo kukatia bima ya chombo chake cha moto. Gari, pikipiki, bajaji, vyote anaweza kukatia bima ndogo kwa kutumia simu yake kiganjani. Inaweza ikawa simu janja, inaweza ikawa simu ya kawaida. Unaipataje? Kwa simu ya kawaida unabonyeza nyota 150 nyota 51 reli. Alafu utachagua bima ndogo, alafu utaendelea kuchagua kile ambacho unakihitaji. Lakini kwa upande wa simu janja utaandika neno Bima PAP kwenda namba 0764 166 066. Alafu itakuletea moja kwa moja pale linki ambayo utaibonyeza, itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp. Kwa hiyo utalipia na ile cover note yako inarudi moja kwa moja kwenye simu yako. Lakini tunaposema faida ya Bima PAP ni nini? Bima PAP inamwezesha mteja mwenyewe kuweza kuhakiki bima yake popote alipo. Kwa hiyo ukilipia unapata na ile linki ya kuhakiki bima ya Tiramis. Kwa ukishafanya malipo unaweza kuhakiki na wewe moja kwa moja bima yako, yani bila kumtafuta mtu yoyote, labda kwamba bima yangu haisomi. Kwa hiyo ni moja ya faida, kwa sababu unakuwa na uhakika. Kingine haikufanyi uende kokote, yani uko nyumbani, uko ofisini, popote ulipo unalipia bila shida yoyote. Lakini kwenye upande wa madai, ikitokea umepata changamoto yoyote, unaingia tu kwenye mtandao moja kwa moja kwenye WhatsApp yako, unasajili na unapata ile claim form. Karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.